Bwana Mandala, mambo vipi?
Ubaya ubwela. Sasa ukisema mambo vipi na kujibu ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela ni?
Ndio kuitikia kupya sasa hivi.
Niitikie ubaya
Yaani ukiniambia mambo vipi, wewe ukiniambia mambo vipi na kuitikia ubaya ubwela. Au mimi nikikwambia wewe mambo vipi unajibu ubaya ubwela. Salamu mpya mjini
Na mimi naruhusiwa.
sasa. Sikiliza.
Tulia basi Mandala.
Nisikilize kwanza. Ujue kila siku sisi tunahubiri haya maneno. Wasiojua mpira wanasema Simba imecheza chini ya kiwango. Wasiojua mpira lakini. Ila sisi makocha tunajua Simba kacheza kwa technique formula. Inaitwa technique formula. Ndio tuliocheza leo hapa.
Technique formula.
Formula kwa sababu tulijua Waarabu hawana point hata moja. Tukisema tufunguke tu watakuja kutuadhibu sisi. Si ndio? Tukashusha tempo kidogo, ndio maana uliona kama wachezaji kwa hawana nini? Hawana kasi. Tukopo tuna considering. Consider. Unaona neno consider? Kwa tukaanza kuwasoma, kuwanote, tukajua mifumo yao.
Sasa mmeujua mfumo wao lakini bado imekuwa ngoma ngumu mpaka dakika za jioni.
Technique of football kwenye michuano hii ya CAF. Technique of football kwenye michuano ya nini? Ya CAF. Simba tunajua technique ya hii michuano. Nisikize vizuri. Umeona Simba vizuri leo hapa? Kuna kitu kimoja kisoma Fadlu ulimuona, baadaye tukatumia mfumo ukaitwa expansion formula. Expansion formula maana yake timu inakuwa inatanuka, mnatafuta matokeo kwa kasi. Tukaja kutumia na mfumo gani? Mfumo wa mwisho tuliotumia unaitwa nini? Electrical formula, si ndio?
Umeurudisha leo.
Kibu Denis, ni electrical formula lazima utumie katika michuano hii.
Lakini Mandala uliniambia huo mfumo sasa hivi mmebadilisha. Hii ni klabu bingwa.
Mfumo lazima, kuna muda lazima utumie mfumo ili upate matokeo. Hawa Waarabu walikuja wakawa serious pale uwanjani, wanataka tuadhibu sisi. Kwa hiyo kocha akatumia huo mfumo wa electrical ili kupata nini? Matokeo. Shughuli tumeiona hapa. Mimi nina pointi ngapi sasa hivi?
6.
Anaocheza vizuri ana pointi ngapi? Huyo mnaosema anacheza vizuri ana pointi ngapi?
Nani niko nani?
Si mnasema kuna mtu Tanzania anacheza mpira mzuri?
Nani?
Si mnasema nyinyi? Wote
Unasema na wewe umesema ni nani?
nyinyi mnasemaga kuna mtu mnasemaga anacheza mpira mzuri.
Constantine au?
Mnasema kuna mtu hapa waliopigwa Kongo jana. Waliopigwa Makongo. Alafu nyinyi acheni kuidanganya serikali. Mnatudanganya tu tuna mashabiki Kongo anatai, kumbe madereva malori wa Tanzania ndio wamezindua matawi. Wale madereva malori pale station tunawajua pale. Ukienda station wale madereva malori ndio wameenda kuzindua tai Kongo. Kama kweli wale wa Kongo wamezindua tawi wangepigwa jana. Wangeibiwa simu. Hivi kwa akili yako Kafu ana shughuli kibao za kufanya akamsikilize mwalimu Yanga kisa kapigwa kule Kongo. Eti waache eti Kafu tuangalieni tumepigwa, ulitumwa uende na kelele chenu. Hii michuano vita. Hivi unajua wewe jiulize kwenye michuano ya anayocheza Yanga robo finali Simba tumecheza mara nyingi kuliko timu yoyote. Wewe ushawahi tumetoka na basi kwenda Kongo? Ulishai kuona hata siku moja? Tunajua sio mashabiki, nisikilize.
Mashabiki wenyewe mpe.
Tunajua michuano ni vita, mfano umeona leo hapa. National hali kwani wana ndege kibao wale. Wana uwezo kupakia ndege hata 30 kuleta mashabiki hapa. Wewe ushawahi kuona wanakuja na mashabiki hapa? Wewe ushawahi kuona wanakuja na mashabiki hapa? Wanakuja na mapipa ya maji tu wale. Zambia hakuna vita. Kongo kule muda wote kumenuka, unaenda kunaenda kutamba Kongo. Watu washazoea bunduki unaenda kutamba eti Kongo. Watu washazoea kupiga bunduki kama anampiga nyoka. Alafu unaenda kutamba sasa utafuta kufa. Sisi sio wajinga. Sisi tunaangalia nchi na nchi za kwenda kuleta ushabiki. Kongo hataki ushabiki.
Kwa hiyo ikatokea wanasimba safari Kongo au mnakwenda kucheza Kongo, mtaangalia mabanda umiza.
Sisi hapa michuano hii ya klabu bingwa au michuano ya shirikisho hatuendi mashabiki, tunajua hii michuano ni vita. Hii michuano tofauti na ligi kuu. Wewe usimuone mfano leo. Wewe unaona uwanjani kilichotokea ngumi zilivyoanza kurushwa kule. Hii vita. Unajua michuano ya kawaida hii. Eti mwende mnatamba eti Kongo tumezindua tawi. Wewe uzindue tawi Kongo. Wewe unajua Kongo vizuri unasikia.
Ila mwaka jana swali zindua.
Kilichotokea baada ya kuzindua tawi kilichotokea nini? Wamerudi hawana viatu.
Walipaniki baada ya kurudishiwa goli.
Wamerudi viatu hawana. Wamerudi pekupeku, gari halina vioo. Nisikilize. Hii michuano tunavyoambiwa jifunze kupitia sisi, tuna maana yetu. Sisi tuna tekniki za kucheza hii michuano. Simba inaweza ikawa mbovu chakari, lakini kwenye michuano Simba anapata pointi. Sisi muhimu pointi 3 hapo kwa Mkapa, mpira tutakufunga, uchawi kama hatuwezi kumpira tutakuloga, kama hatuwezi kukuloga tunakuletea chochote tupate pointi 3. Hii michuano sisi.
Pengine Mandala, unaona nafasi ya kufuzu mtani sasa?
Nani Yanga? Nisikilize. Yanga ili aende robo.
Anatakiwa apate pointi 8, atimize pointi ngapi? 9. Kabakisha mechi ngapi? 3. Anatakiwa ashinde zote. Kwa akili yako Yanga atashinda, ingawa anaweza kufungwa tu. Yaani kwa akili yako udunde kwa Yanga.
Ila unadunda.
Yaani Yanga wao washinde tu, hao wanafungwa. Washinde tu.
Kwani na wao wafungwe tu?
Mpira sio historia baba. Wala mpira sio siasa kama unaleta wao.
Kwani nani analeta historia kwenye mpira?
Sio siasa wao walileta hapa. Oh, nataka kuchukua pointi 3 Mazembe. Na kuja kuna kilichotokea nini sio wamechukua moja kwa. Hii yani Yanga ilitakiwa ilivyopoteza michezo miwili, ampate kibonda achukue pointi nyumbani na ugenini. Si ndio? Kama unakumbuka siku kuna msimu tulipoteza michezo mingapi? Miwili. Tulimpata kibonde wetu Mganda ule. Tulimpiga nyumbani na ugenini. Ndio maana tukapita. Sasa kama umeshindwa kumpiga kibonde nyumbani na ugenini utaenda uende wapi?
Mazembe kwani kibonde?
Ndio kibonde kwenye kundi. Kashindwa kumpiga nyumbani na ugenini. Hasa matokeo kibonde yeye kwenye kundi. Yanga ndo kibonde ana pointi 1. Yaani aache kwanza TP Mazembe kidogo apapatue ajipapatue Yanga na pointi 1 ndo ende robo. Huo utakuwa sio mpira. Mimi nitaanza kushabikia mpira. Yaani Yanga kaenda robo mimi naanza kushabikia mpira.
Sasa kati ya TP Mazembe na Yanga unamwona nani anakwenda?
Wewe nakuuliza swali, mwenye pointi 1 na 2 nani anaenda?
Michezo simbaki mitatu mitatu.
Sawa ndio ana 1 na 2.
Kwa performance ya kikosi sasa.
Nani aende? Yaani Mazembe wenyewe hatujui kama ataenda ni. Akienda Mungu tu asaidie ndo aende Yanga. Yanga kafanya nini? Warudi hapa cheza usolo. Ndio kilichobaki. Na tabia ya kuvalisha na wale dada yenu wale jezi za klabu bingwa nyinyi Yanga. Tumeona mechi mliocheza na Ruvu, si na Ruvu pale KMC. Yanga Queens amevaa jezi za klabu bingwa za CAF Champion. Nimeona mimi kwa macho yangu. Kama watu wanashindwa kuongea mimi naongea. Ile michuano haina sifa kuvaa zile jezi za klabu bingwa. Uongozi wa Yanga ujitathmini, kama hajaenda shule wakasome mambo ya mipira. Mimi na mimi wafichagi. Kama hajaenda shule akasome. Hizi jezi sio za kuzichezea. Umeona hii logo hizi? Unaona logo hii? Hii logo ya heshima sana kwenye mpira. Sio navaisha vaisha timu za mchangano zicheze mpira. Yanga Queens na CAF Champion maana yake nini? Ile timu hata haijasajiliwa kwenye CAF haipo.
Kwenye kafu haipo.
Haipo. Timu za wanawake hata CAF hazijulikani. Wao kavalishe CAF Champion jezi hizi za. Nisikilize. Hii michuano kama hujui sasa. Hata Yanga naapa elimu. Hii michuano kama hujui.
Mike imezima. Toa, toa.
Hii michuano kama hujui, nakupa elimu hata wewe. Ukicheza nyumbani una 95% kushinda. Hata goli la mkono utashinda hii michuano kama hujui.
Ndio.
Ukienda ugenini una 85% ya kufungwa. Una 10% ya kusare. Una 5% ya kushinda. Unanielewa vizuri?
Ehe.
Hii michuano kama hujui ndio ipo hivyo.
Ah ah.
Kwa mimi nikaenda Tunisia hata nikipigwa na tatu nimekota hapa na kunywa juisi tu hivi.
Kwa una sita.
Nikapigwa niende nipigwa hata 5.
Kwa hiyo unaenda kupaki basi unasubiri alama moja.
Wewe umesahau mimi nimepigwa 5 kule Uarabuni. Nikapigwa 5 Kongo. Kilichotokea 5 Uarabuni, 5 Kongo. Kilichotokea mzungu anauliza what is happen?
Ehe.
What is happen? Quarter final. Simba huu msimu tunaitaka nusu fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Bingo.
Ubingwa wa shirikisho.
Mbona?
No return.
No?
Return, haturudi nyuma.
Wewe, huyo ndo Mandala.